Zakia, si nilikuacha nyumbani? Eh? Sasa hivi nimekukuta hapo. Haya, na huyu maskini umekaa nayo mnabanga nini tena? Mnatoa macho hapa. Naomba unijibu. Huyu shetani gani? Wewe kijana, huyu ni mke wa mtu. Unatafuta nini wewe? Wewe dada, hata huruma hauna? Huyu maskini atakupa nini? Eh? Naongopeana mmekaa kuna miembe hapa. Ungekuwa kama mwanaume wa ukweli kabisa, hii sio sehemu ya kukaa unaanza kujadili jadili mambo ya kipumbavu. Angetafuta sehemu ilikuwa mzuri. Dada, unafezeeka hivi. Unataka sisi tuolewe, si ndio hivyo?
Hapana.
Ila
Nampenda sana Ivan.
Nampenda sana Ivan. Mpumbavu wewe. Simama hapa. Simama. Haraka. Usije nikakupiga. Wewe unamfuatilia maskini, hauna mbele wala nyuma. Eh? Wewe kaka vipi, wanawake wote wa wengine hawaoni? Sasa ukae na kujua, nikupe taarifa kamili. Zakia hadi muda huu, siku hizi mbili, anaondoka anaenda kwa mume wake. Ukae na kujua. Morogoro Kasolobali. Sasa wewe nengeneka hivyo hivyo.
Marashi tena. Kwenda utasoma utaelewa furaha hitaji langu ulipo mbali na hisi ntazidi wa mazoea ulinipa.
Nimekuja mangu unaisha kufanya, kuna dili nimelipata huko. Kwa sababu unanisikia? Unaisha kufanya, nimekuja kukuambia.
Oa mjomba, vipi mazingira? Nataka kodi yangu mjomba. Yaani kuanzia kesho na kesho kutwa.
Kwa sasa hivi hapa sina. Ile nilikuwa nina mpango nikitoka hapa nikakuhusia.
Sasa sikiliza mjomba wangu, nakupa siku hizi siku mbili tu mjomba wangu. Nikija hapa nataka nikute mpunga wangu bwana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivi. Si muda si mrefu utapata kodi yako. Nielewe.
Baridi, mimi naondoka, nisipokuta kodi yangu unahama humu ndani humu.
Ndio shida hizi, watoto wakipata nyumba za polisi wanajisahau kwamba kuna leo na kesho. Basi sawa ndugu yangu, mimi naondoka kwa sababu nimekuletea dili, hutaki kuongea na mimi.
Ah, mimi bana, ngoja kwanza. Mambo tu ya Zakia yananichanganya, ndio maana nikaa nipo busy nipo mbali.
Nimesikia akashatolewa barua na mahari. Kwa hivi soon anaenda kuolewa.
Hali halisi kama ulivyoona, mtoto wa mwenye nyumba kaja na anadai kodi. Na hapa unaponiona sina mbele wala nyuma. Yaani kapuku kapuku tena.
Sasa hivi ndio vitu vya kuviongea. Si unakuja unanikalia kalia kimya ndio. Dili lipo. Ila tu nikupe pole. Maana Zakia nimesikia akashatolewa barua na mahari. Kwa hivi soon anaenda kuolewa. Tutafute hela. Uvivu, kuendelea kuwaza havitokufikisha popote pale. Zidi utazidi kupoteza muda na mwanamke pia unaweza kumkosa. Maana mimi nakusifia sana. Pole sana.
Kwako enda utasoma utaelewa furaha hitaji langu ulipo mbali na hisi ntazidi wa mazoea ulinipa, nimeshindwa kuvumilia, moyo umeashia, presha machozi nazidiwa, natuma meseji majibu hayarudi, najabu kukusahau nashindwa, nazidiwa mimi kwako.
Pofu nishapotea njia, mazoea nimekuzoea.
Wewe vipi? Ah, na huku unalia.
Dada, mimi sitaki kuolewa na Anafi. Nampenda sana Ivan.
Unasemaje?
Sitaki kuolewa na Anafi. Nampenda sana Ivan dada yangu.
Nisikilize. Kuanzia sasa hivi sitaki kusikia swala lolote kuhusu Ivan. Sijui unielewa. Hivi wewe unampendaje mwanaume ambaye hana mbele, hana nyuma? Hawezi kujilisha yeye mwenyewe, hawezi kujilipia kodi, yani in short hawezi kufanya chochote. Wewe atakupa nini? Unampenda mwanaume ambaye hana kazi, hana biashara, yani yupo yupo tu. Wewe nini mwanaume kama huyo? Kama unaishi ndani kwangu utaolewa na Anafi. Sitaki kusikia takataka sijui inaitwa Ivan. Umenielewa eh?
Dada, furaha yangu ndio kila kitu, na furaha yangu ni Ivan, sio Anafi. Mbona unanifanyia hivyo dada yangu? Unataka kuniozesha kwa mwanaume ambaye simhitaji. Pesa zinatafutwa dada, tutatafuta tutazipata. Mimi nataka Ivan dada yangu.
Nye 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 nye. Wewe unabishana na mimi si ndio eh? Unabishana na mimi nakuuliza. Sasa nisikilize. Umetaka Anafi anakuoa, hutaki Anafi anakuoa. Lazima uolewe na mwanamume mwenye pesa ili maisha yako yaende vizuri. Wewe ushawahi kumwona maskini ana furaha? Ushawahi kuona maskini ana furaha? Always furaha na watu wenye pesa. Yaani furaha na pesa vinakaa sehemu moja hivi. Hakuna maskini mwenye furaha. Na alafu usibishane na mimi. Chunga huo mdomo wako. Kingine ambacho hukijui. Umeshatoa barua na Anafi. Kwa hiyo hizo mbalinga mbalinga zako huko nje sitaki kuziona tena. Wewe ni mke wa mtu, inabidi uishi kama mke wa mtu. Ni ndani. Sijui umenielewa? Umenielewa na kuuliza? Sasa nisikie kuhusu takataka wa Ivan unahitaji humu ndani. Nitakuonyesha mimi ni nani. Kila siku Ivan, Ivan, Ivan. Sitaki kusikia kauli yoyote kuhusu takataka kwa Ivan. Umenielewa?
Mazoea, nimekuzoea, mazoea, nimekuzoea, mazoea.
Hivyo kivuruge na utuzima wako huo wote huo wote huo, wewe unashindwa kujielewa kweli? Unashindwa kujitambua eh? Hujui lipi ili baya? Wewe kumchagulia mdogo wako mume wa kuolewa naye sio bure. Mimi si lo bleach. Hiyo lo bleach usonguza nywele hivyo. Wewe ndo unatoka nje ya maadili. Hizo zama zishaisha za kumchagulia mdogo wako mume wa kuolewa naye. Akikujibu olewa wewe na wewe mwanaume unamtaka, atakuwa kakukosea. Badilika.
Kwa hiyo umenisimamisha hapa, lengo lako unitukane eh? We kijana umetumwa, mbona hata huruma hauna? Kaka sikiliza, mimi nimeshaongea, dada yangu aweze akaolewa na Ivani, yule maskini tu fukara. Sisi katika familia yetu hamna mtu aliotoboa, tunategemea ile pesa, yaani ile pale kama kichuma uchumi, kitega uchumi kile. Ile Zakia hii unavyomuona pale, mtoto amenawili, ameshamili, umeshanaelewa? Afu wewe uanze kusema kuwa nampigania, sijui anaenda kuolewa na mtu mwingine, hiyo ni sahihi?
Nikwambie kitu kimoja sasa. Huo utajiri ambao unausemea wewe una gharama. Ujue utajiri kaupata vipi? Ujue utajiri kaupigania vipi mpaka kaupata? Afu kirahisi tu uje wewe uje kutumia mali za mtu. Bro, mapenzi ya watu hayaingiliwi. Mwache mtu sahihi, yeye akamwona sahihi yule kampenda, kampenda ndugu yetu sisi. Wewe nakuma nini? Eh? Afu mimi yani mimi ninavyoona tu familia yetu sisi ingekuwa na hela, mimi wewe ningekuoa.
Ha!
Tungekuwa tena fresh kwa sababu unaonekana nyewe familia yenu inapenda sana hela.
Mimi unioe mimi? Wewe umevuka mpaka kabisa. Wewe sikiliza miba. Mimi anioe Ivan, wewe unioe mimi kabisa. Mwambie huyo kinyago wako Ivan pamoja na wewe mwenyewe.
Tena mkome kumfuatilia yule kijana, yule dada yangu. Binti wa watu mshindo kale kabisa. Umeshanielewa? Yule sasa hivi ni mke wa mtu. Siku hizi mbili tushachukua barua yake na pesa tayari tushakula.
Utasoma utaelewa furaha. Hitaji langu ulipo mbali na hisi nitazidi wa mazoea ulinipa, nimeshindwa kuvumilia.
Ivan, unadhani kuwaza hivyo ndio utabadilisha kitu chochote kile? Kama kuolewa ataolewa tu.
Happy, najua unanipenda na sio mara moja wala mara mbili umekuwa mtu wa kuniambia hisia zako, lakini ukweli ni kwamba kwenye moyo wangu kuna mwanamke mwingine na sio mwingine, ni Zakia peke yake. Sidhani kama una nafasi kwenye moyo wangu.
Hivi Ivan, ni mara ngapi nakwambia mimi nakupenda? Kwa nini hujali hisia zangu?
Naomba nisamehe kama maneno yangu yanakuwa ni machungu kwako, lakini ni heri nikwambie ukweli ili kesho nisije nikakutesa au nikatesa moyo wako.
Unajua mimi nakupenda. Nakupenda sana. Na niko tayari kufanya kitu chochote.
Nampenda sana Zakia.
Ivan, kumbuka mimi nakupenda. Na kumbuka yule ni mke wa mtu. Imebaki siku chache tu aolewe, afu bado unamng'ang'ania.
Najua imebaki siku chache tu Zakia wangu aolewe, na ndio maana nikakwambia hapo awali, bado nina imani kwamba Zakia anaweza akafanya kitu, au bado nina imani kwamba Zakia bado ni wa kwangu. Kitatokea kitu, Mungu yupo nami, naamini. Alafu nikwambie kitu, sitaki uzidi kunikosea. Swala langu la mimi na Zakia wewe alikuhusu. Ukweli nimekwambia sikupendi na sikuhitaji. Kwa unaweza ukafanya mambo yako tu, na ningependa tu kiwema na ustaarabu uondoke. Na kuomba uondoke.
Presha machozi nazidiwa, natuma meseji majibu hayarudi, najaribu kukusahau nashindwa.
Ivani, Ivani, njoo basi tuongee. Wa Ivani. Ivani mpenzi wangu. Njoo basi tuongee mpenzi wangu.
Mimi kwako sioni, kipofu nishapotea njia, mazoea nimekuzoea.
Subiri kwanza nimwite mtoto. Wewe Hadija. Wewe Hadija.
Abe.
Njoo hapa kwanza.
Abe kaka.
Hapa kuna taarifa zimefika. Nasikia unatoka na Ivan.
Hapana kaka, mimi sitoki naye. Kwanza kakwambia nani sasa?
Taarifa nimekuja kuletewa na kijana mwenyewe ni huyu alionigea taarifa.
Wewe umeniona wapi kama sio mbea? Umeniona wapi? Kazi kukalia umbea bila ufanya yako kufuatia wenzako. Sura mbovu. Mwongo kaka, mimi sitoki naye.
Sasa unatoka na yule mtu Ivan, tajiri chenyewe kama maskini maskini.
Wewe hutaki dadangu tutembelee gari?
Hamna. Mimi sitoki naye kaka, wewe muongo bwana.
Siku yote nikuta na Ivani na kukata miguu, unakuja unalala ndani. Umesikia?
Sawa.
Haya, peleka maji ndani.
Kweli. Si unajua tena mimi natoka kizamani.
Kweli sio kwa namna hiyo.
Hamna, mbona tu kawaida tu.
Kweli.
Kweli. Ah.
Mwana kama anakufa. Angalia pale masaa ya tatu kabisa. Basi poa, nakupenda sana.
Utakuondoka? Ah, mimi bado bwana siko.
Kweli.
Mm.
Asubiri kwanza basi. Tukaoge tuondoke.
Ivani, mguu ulikuwa unakuja kwako. Nimekuja kukupa taarifa mbaya sana kuhusu Zakia.
Taarifa zipi?
Mimi sijui, lakini ujumbe wenyewe ni wapi? Ni vyema ungeusoma ili ujue taarifa.
Wewe mimi sijui.
Zakia amejiua. Kabla hajajiua ameandika ujumbe na ujumbe ulibidi ukufikie wewe. Basi acha mimi nikahakikishe ili nijue kinaendelea nini. Ni kweli taarifa nilizopata za kweli au la.
Kwako wenda utasoma, utaelewa furaha. Hitaji langu ulipo mbali, nahisi nitazidi wa mazoea. Ulinipa, nimeshindwa kuvumilia, moyo umeashia, presha machozi nazidiwa. Natuma meseji majibu hayarudi, najabu kukusahau nashindwa, nazidiwa mimi kwako sioni, kipofu nishapotea njia, mazoea nimekuzoea.